Aha, meneja wa habari mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amelazimika kuwatuliza mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kufuatia kuhoji baadhi ya kusafiri kwa baadhi ya mashabiki kusafiri kwa gharama zao wenyewe kwenda Cairo huko nchini Misri kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Simba SC imetoa taarifa za baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo kusafiri kwa gharama zao wenyewe kwenye msafara wa klabu hiyo ambao tayari wameshawasili kule mjini Cairo nchini Misri tayari kwa mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali dhidi ya Al Ahly. Sintofahamu kwa mashabiki na wanachama wa Simba SC imeibuka kufuatia wenzao Young Africans kupewa msaada wa kusafirishwa bure na serikali kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya kuishangilia timu hiyo itakayokutana au itakayokutana uwanjani kesho kutwa Ijumaa Aprili 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Huko nikurudishe kidogo kwenye kauli ya Gamondi, anakuambia huku Afrika Kusini tumefata matokeo. Ahmed Ally ametuliza hali hiyo kwa kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii huko akiandika kuelezea kwa undani sintofahamu hiyo baada ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Ahmed Ally pia ameweza kuandika baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuisapoti timu yao nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 ambaye sawa na kiasi cha Kitanzania cha shilingi milioni 3,126,000. So endelea kuwa karibu na chaneli yako pendo hii ya BONGO SHAZ Sport, ya Bongo Shaz TV, na hii ni Bongo Shaz Sport.